Amerusha kwenye mtandao. Naona vitu ambao sifai kuona. Sheryl Gabriella, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Which man or who is the man that will marry a woman who purposely records herself and puts on social media and share on Telegram so that she can trend? Sheryl Gabriella should be arrested for exposing such kind of videos. What are you teaching the young children that are coming? Watoto wako, wajukuu wako wakiona hii video, uchungu sana vitu naona kwenye mtandao. Wazazi mzime simu, wengine mkiona mtapasua simu zenu, kompyuta zenu. Kuna huyu msichana anaitwa Sheryl Gabriella. Msichana akasema amecompete sijui ni 12 million ameoshwa, akaona hiyo haija trend sana. Yaani wasichana mna clout chase tu na chochote, wakati haiku trend. Sasa akaenda akachukua video akajirekodi akiwa uchi wa mnyama, na ni mtu alimrekodi, hisi ati ni mtu ati alijirekodi mwenyewe, ni mtu alirekodi mpaka ana zoom, akarekodi akiwa uchi wa mnyama, amerusha kwenye mtandao. Naona vitu ambao sifai kuona. Sheryl Gabriella, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Which man or who is the man that will marry a woman who purposely records herself and puts on social media and share on Telegram so that she can trend? Sheryl Gabriella should be arrested for exposing such kind of videos. What are you teaching the young children that are coming? Watoto wako, wajukuu wako wakiona hii video wataishi vipi? Yaani wasichana mnatafuta kitu ya kutrend, mnatafuta vile mtatrend mjulikane, mpaka unajirekodi ukiwa uchi wa mnyama, ukitoa nguo alafu unarekodi unapost kwenye mtandao, na umetumia simu mzuri, si ati ni kitu ati ulikuwa unafanya ama ya nini ya kimchezo. Parents, watoto wenu wako OnlyFans, wamecreate accounts, wanajirekodi uchi wa mnyama, wanauzia watu, na hata wale wananunua pia ni mashetani, kwa sababu wana promote immorality. So ombi langu, tafadhali, Sheryl Gabriella, surrender yourself to the nearest police station, because this one I'm going to take it up. Personally, I'm going to report that this kind of activities, impunity happening in our country and in this city be stopped. Hii inaenda nifuatilie, nipige ripoti kwa ile timu ya cybercrime ambayo inaangalia this indecent behaviors. Kisheria iruhusiwi. In our constitution is very clear. Someone who records herself and shares willingly nudity, videos that are exposing immorality, sexual behavior, or this kind of acts, this person should face full force of the law. Naomba Inspector General Police, hii video ambayo nimeona Telegram na nimetumiwa na watu wengi niongelee hili jambo. I'm going to share it with even the Minister of Interior so that this action be taken against this lady. Huyu anafaa ashikwe. Watu wengi mtasema Mosiria anamshenee. What is this she's telling our daughters? We have daughters. Watu wengine hapa naona sasa wanasema ati anawawekea mnyonge nao. Naona comments ati amewawekea mnyonge. Mnanyonga nini? Kwani nani mnataka kuua? My friends, let's not celebrate immorality. Let's not glorify evil, prostitution. This modern prostitution. What is this girl called this Sheryl Gabriella doing? Hapana, hapana. I'm a parent. When I'm seeing this, imagine this your daughter. This person has parents. Wazazi wengine sijui akili yenu mliweka wapi wakati watoto wenu wanafanya vitu kama hii na mmenyamaza. Watoto wanawatumia pesa, mnasherehekea tu, mnakula na vitu wanafanya ni uchafu kwenye mtandao. Huyu sasa anaingia klabu ya kina Alicia Kanini. Alicia Kanini should also be arrested because this is the kind of behavior. Alicia Kanini, Gabriella and even Marion Naipei. Whatever they are doing is evil. Although Marion yeye alisema alifanya kitambo na alisurrender akaokoka ako kwa Kanyari. Lakini sasa hawa wawili bado wanaendelea tu kufanya na hakuna hatua amechukuliwa. I think that time has come for these people to be arrested. Mtanichukia lakini I'll talk about it. Najua wanaume na wale mko online mnapenda uchafu. You will celebrate na online na explore because of this kind of dirtiness. Hapana, hapana. Kile nimeona nimeudhika mpaka hata nimeshindwa kutembea. Nilikuwa naendesha gari nimeshindwa kutoka mahali niko. Hapana.
So Sheryl Gabriella has been exposed. And the person that exposed Sheryl, we want to thank you Thank you so much, because for once we can look at a woman's body and appreciate it because it's so beautiful.
Kuna jambo nimesema nisimamishe gari niweze kuwaeleza Wakenya na tujiulize ni vipi tutabadilisha maisha ya Wakenya. Kuna mtu amenipigia simu akiniambia kuna mtoto na ni watoto wawili, baba yao anawafukuza, anawaambia na mkacheze. Baba ako jobless, mama yuko alimtoroka kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Then I ask myself, ni kupenda kwa baba kufukuza watoto awambie enda mkacheze na hana kazi, ama ni kuwa irresponsible? Then something came into my mind. Kuna mwanamke aliyekuwa anawafungia watoto wake kwa nyumba, anaenda kufanya kazi ya ukahaba ili aweze kuwalisha. Si watu wanapenda kufanya yale wanayoyafanya. Sometimes let's not judge people. Tusiwadhulumu watu. Kabla uende kumripoti jirani yako kwamba ame neglect watoto, mkalishe chini, muulize shida ni ipi, na kama ni kazi hana, maybe unaweza kuwa na network ya kumsaidia, kwa sababu hakuna mzazi anayependa kutupa watoto wake. Hakuna mwanamke anayependa kuenda kufanya ukahaba. Ni kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Sometimes we judge them harshly, especially those doing prostitution. We judge them harshly and see them as evil and agents of Satan, yet were it that they were jobs, they wouldn't be doing that. Then another question that came into my mind, what's causing all this problem? It means our leadership needs to improve. Leaders were elected to positions of authority. Your work is not to earn a salary, recover the money you invested during your campaigns. Your work is to go there and fight for the rights of these people by ensuring they get resources, they get jobs, the country is open to international communities to come and invest so that many job opportunities can be created in our country. A time has come that we need to audit our leaders. The leaders you have elected, audit them. Just do your auditing. Before you vote for a leader, ask yourself, what is it that he did for you the 5 years you elected him before you are re-electing this person? Are you electing someone who is coming to loot on your money? Or you are electing someone who is coming to protect you? Kwa sababu inauma sana kuona watu wanateseka na viongozi wanazidi kutajirika, viongozi wananunua magari kubwa, viongozi wanajenga manyumba, viongozi wanaishi vizuri, viongozi wanazidi, hata watoto wao wako na madharau, wanaendesha magari kwa barabara wakitoa vichwa nje wakienjoy, wengine wanakunywa pombe wakioga na pombe, wengine wanamwaga, yaani wanafanya vitu mbalimbali mbali kwa sababu ya kutokuwa na roho ya utu. Nachoomba viongozi, mnapochaguliwa watumikia wananchi, hakikisha mna create opportunities for these people to get jobs, kwa sababu watu wanateseka. It's truly honestly what people are suffering. When people see a leader, they run expecting to be given handouts, because that's a culture that has been created by leaders. A time has come that we need to do away with this. Goons are not there because they wish to be there. These are jobless, educated young people who need to be supported. So to the Kenyans, let's ask ourselves a question. What is the purpose of the leader you elected? Is he serving the purpose or is just there eating and looting your money? Ni hayo tu, sababu hiyo kesi imeniuma sana. Nimejiuliza, tukienda tushike huyu ambaye amedhulumu mtoto, amemwachilia njaa, hana kazi, hana kwingine, hana wa kukimbilia, anawatuma nje waende kwa jirani wapate kidogo wakule, ama wapate msamaria mwema walishe. Wakiendelea kustruggle watafute rent na watafute vile watawalisha. Si kupenda kwa wazazi wengine. Viongozi pia wameangusha wananchi. Inauma sana na ni uchungu sana napoona watu wanateseka na ila hali wamechagua viongozi ambao wanaofaa kubadilisha maisha yao na kuhakikisha wanaishi vizuri.